Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo na nchini Morocco, basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca, ambapo mchezo huu utakwenda kuchezwa katika uwanja wa Stade Mohamed wa tano uliopo katika jiji la Casablanca huko nchini Morocco, ambapo tunaona kuelekea katika mchezo huu klabu ya soka ya Simba kupitia wachezaji wake wote wana morali wakiamini kwamba watakwenda kuibuka na ushindi katika mchezo huu na kuweza kusonga mbele hatua ya nusu fainali ya michuano hii mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu Simba wanakwenda kukutana na klabu ambayo ndiye bingwa mtetezi wa kombe hili ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini Simba tayari wana mtaji wa goli moja, goli ambalo walilipata katika mchezo wao wa kwanza dhidi ya Wydad katika dimba la Mkapa. Kwa hiyo Simba wanaamini siku ya leo watakwenda kufanya maajabu katika jiji la Casablanca katika uwanja wa Stade Mohamed wa tano uliopo Casablanca nchini Morocco. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kuwaondosha Wydad Athletic Club, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comments ka comments kwa upande wako kuelekea katika mchezo huu, klabu ya soka ya Simba itakwenda kuibuka na ushindi wa goli ngapi? Kama ni Mtanzania fanya hivyo, kwa sababu kufanya vizuri kwa Simba ndipo kufanya vizuri kwa nchi ya Tanzania. Kwa hiyo utaifa kwanza, mambo mengine baadaye. Sasa kuelekea katika mchezo huu, tunaona mchezo huu hapo awali ratiba ilikuwa ikisema kwamba mchezo huu utachezwa majira ya saa 1 usiku kwa saa za nchini Morocco, ambapo saa hizo ni sawasawa na saa 3 usiku kwa saa za Kitanzania. Sasa kupitia Wydad Casablanca wameweza kubadilisha ratiba ya mchezo huu siku ya leo na kuweza kuupeleka mbele zaidi, ambapo mchezo huu utakwenda kuchezwa usiku zaidi kwa sababu wao wanaamini kwamba wakimpeleka mnyama usiku zaidi kwa upande wao itakuwa na faida, kwa sababu ukiangalia Simba muda ambao alikuwa akiufanyia mazoezi alipokuwa Morocco ni muda wa saa 1 usiku, ambapo nchini Tanzania ni sawasawa na saa 3 usiku. Sasa Wydad wameweza kusogeza mbele kidogo mchezo huu, ambapo kwa sasa ratiba imeweza kubadilika na mchezo huu utachezwa majira ya saa 2 usiku kwa saa za Morocco, lakini ni saa 4 usiku kwa saa za Kitanzania, ambapo mchezo huu utachezwa siku ya leo huko nchini Morocco. Kwa hiyo tunaona hizi ni baadhi ya figisu figisu ambazo zimeanza kufanywa na klabu ya soka ya Wydad Casablanca kuupeleka mchezo mbele kidogo kwa sababu Simba wali training katika muda wa saa 3 ambao ulikuwa ukijulikana na CAF kwa saa hapa nchini Tanzania, ambapo Morocco kule ni saa 1. Kwa hiyo muda huu umeweza kubadilika na kuwa ni saa 2 usiku kwa kule Morocco, lakini ni saa 4 usiku nchini Tanzania. Lakini kupitia CAF tayari wameweza kuliona hili, lakini CAF wameweza kuwapa masharti makubwa klabu ya soka ya Wydad Casablanca, kwa sababu mchezo huu unakwenda kuchezwa usiku, basi kuna baadhi ya vitu ambavyo vinafanywa na klabu ya soka ya Wydad Casablanca, ikiwamo kuwasha moto uwanjani, kuwasha zile taa zenye miale ya kijani ambayo inakwenda kumpiga golikipa, na bila kusahau kurusha machupa wanapokuwa uwanjani. Kwa hiyo CAF wameweza kuipa onyo klabu ya Wydad Casablanca kuto kurusha machupa wanapokuwa uwanjani, kwa sababu mashabiki wao wanafujo kweli kweli, na wameambiwa wasiwashe moto wanapokuwa uwanjani, ili kwa sababu wakiwasha moto watakwenda kuchafua hali ya hewa na mchezo ukashindwa kuchezeka vizuri. Na pia wamekatazwa kutumia zile light za kijani zile ambazo ni taa zenye mianga ya laser ambazo zinaweza kwenda kumuumiza golikipa. Kwa hiyo ni vitu vitatu ambavyo Wydad wameweza kupewa onyo katika muda huu ambao wanakwenda kucheza dhidi ya klabu ya soka ya Simba. Lakini wameruhusiwa kushangilia, wameruhusiwa kuingia na jezi zao, bila kusahau Wameruhusiwa kutumia filimbi, kwa sababu najua kuna baadhi ya wachezaji mashabiki wanatumia filimbi kupuliza wanapokuwa uwanjani, lakini ndio hivyo vitu ambavyo wamekatazwa ni hivyo vitatu, japokuwa muda umebadilika. Basi kwa upande wa Simba hii kwa uweza inaweza kuwa changamoto, lakini kama unaamini Simba atakwenda kushinda, hebu bonyeza like katika video hii. Asante, bye bye.